Hi my family. So kuna huyu msichana anaitwa, but she is late and I'm sorry, anaitwa Selina Kazungu Kasichana ambaye alifika Saudi Arabia na within 2 months aliweza kupata bahati mbaya after amefika Saudi Arabia. Alipokuwa anaenda kutupa zibala alipata bahati mbaya akapatana na wakora huko kwa zibala, alafu akadungwa visu. Kwa hivyo nataka kuwaonya wale ambao mnaenda kutupa zibala mkuwe very careful, na the reason as to why I decided to talk about this video, watu wamekuwa wakiniambia ati I don't love my Kenyans, why can't I talk about this video, sijui bla bla bla, lakini watu hawajui specifically ni maybe ni Waiguru wa hiyo nyumba walimuorganizia wakora ama ni watu huko nje unasikia wanaitwa madalala, sijui. Hebu nataka kuwaekea nini ingine hapa. Kila mtu ananiambia niweke hiyo video, niweke hiyo video, so wacheni niwaekee hiyo video, alafu nyinyi pia mtasikia, sawa? Ndio hii video hapa, wacheni niwaekee.
Guys, Brave. I'm from the Ivano TV, and today I'm going to be discussing about Cindy and what happened to Cindy during the night. So as Cindy was going to throw some trash at night, this what happened to her. She was attacked by Dalala. Who is a Dalala? This is a type of a terrorist. These are type of kidnappers who kidnap ladies and they go to exchange them with camel. This incident happened in Saudi Arabia. This is just a brief note. We really couldn't help it, but we had to let go of Cindy. She really cried helplessly, looking for help. Cindy was going to throw some trash at night, but unfortunately she was attacked at night. Was this the same issue that happened to a Ugandan lady? Yes, this was the same issue that happened to a lady in Uganda. This lady was in Al Khobar. The lady was attacked also at night in the same case, but the lady was too strong for those dalalas. The kidnappers couldn't kill the lady. The Ugandan lady fought with them. She tried her best, but her finger was cut off and the lady remained without a finger. Until now, the lady doesn't have a finger. And that's what happened to the lady. And now the Kenyan lady couldn't fight. She was attacked while throwing trash from behind at her back, and she was given some knives. She was cut with some knives in different parts of her body. She bleeded helplessly. She was taken to the hospital, but all in vain. She couldn't continue living due to the blood that she was dripping from her body.
Huyo Nelson acha ani block kama atani block, ache kuji. Tulimfuata huyu, tulimfuata tokea mwezi wa 4, tukamweleza vile kulienda, tukampea hiyo contract paper, tukampea mpaka namba ya familia. Akaitisha pesa, akatuambia eti siwezi shughulikia mpaka ni confirm mwili uko wapi, so tumeni pesa. Hatukutuma hiyo pesa. Sasa alikuwa anadai hiyo pesa kila wakati, tumeni hiyo pesa, tumeni hiyo pesa. Tulipomwambia hatutatuma pesa, tunaomba tu tusaidie tupate ukweli, dada yetu yuko wapi, akatublock. Mbwa sana huyu. Selina naongeshwa, Selina inamhusu. Nangojea reply hiyo comment yangu ama mtu areply comment yangu huko huko YouTube.
Nelson aliwaomba pesa ngapi?
Nelson mara ya kwanza kabisa tulipomuongelesha alituitisha 5,000. Alituitisha 5,000 akasema ni ya taksi, mtu mwenye ataenda kuangalia huu mwili anahitaji pesa ya taksi. Tukabageni, tukamwambia hatuna hiyo 5,000, si mtu tu aende atutafutie huo mwili jamani. Akatuambia mtu hawezi ache shughuli zake aende. Tukamwambia basi tupunguzie, akatuambia toeni 2,000, mimi nitaongezea 3,000, huyo mtu aende aangalie mwili. Hatukutoa hiyo pesa. After tumejam kutoa hiyo pesa, akatuambia tusimu.
Hello everyone, kwa jina naitwa Dominic. Unaweza ukaniita Dominic TV Show. So tunaenda kuzungumzia jambo la dharura ambalo limekuja and I hope ya kwamba itatusaidia sisi wote na ya kwamba tutafunguka macho na tutafanya vitu kwa tofauti. Yeah. So Ivano, unaweza ukaendelea.
Aya, hebu tueleze huyu Kasichana Kazungu ni nani na what happened?
Basically anaitwa Selina Kasichana Kazungu. So huyo ni msichana ambaye alikuja Saudia kufanya kazi kama kufanya kazi ya nyumba. So au kwanga amekaa sana Saudia miezi miwili hivi I think. Then mimi vile ninajua Kazungu Kasichana, I know her through kazini yake. Na imetokea kwamba this particular Kazungu kibahati mbaya alifanya kuuliwa, na njia ambayo aliuliwa si kwa njia mzuri, so it was very devastating, na tunapatia familia na marafiki na all the relatives, tunaipatia pole kwa nyakati kama hii. So hivyo ndivyo namjua kupitia kwa kazini yake, yeah.
Okay guys, unfortunately Selina Kazungu jana ndio aliweza kusafirishwa na kufika pale Kenya, akachukuliwa pale JKIA na mwili ukapelekwa, wakamaliza burial vizuri huko Malindi, but kazini wake, by the way, kazini yake amekasirika sana na akatutuma sisi kama wana social media, na nataka Dominic aelezee
Basically kazini yake ako pia huko Saudia anafanya the same same job. So kazini yake amekasirika kwa sababu ya Nelson Mike Mithamo. Wakati ambapo alifariki msichana Selina Kazungu alifariki mnamo tarehe 18 mwezi wa tatu mwaka wa 2022, this year. So vile alifariki, familia ilienda kwa sekta tofauti tofauti kutafuta usaidizi. Kama familia yako unajua inaweza ikapatwa na janga kama hilo, so walienda, you saw that story being aired in all the social media platform including the local television. So ilipeperushwa na hiyo story ilienda mbali. Wakati ambapo familia inaendelea na kushughulikia hiyo mambo, kazini yake ambaye ako hapo Saudia alifanya kutafuta Nelson Mithamo, akamtafuta then akapata namba yake. Wakati alipata namba yake they started communicating, lakini sasa instead of Nelson kusaidia hiyo familia yake, kenye Nelson alifanya kuwaitisha pesa, akawaitisha 5000, akawaambia ya kwamba that particular 5000 ni ya kupatia dereva, unaona, atumie kama transport, kwa sababu haezi akaanza eti kusaidiana kama ajui mwili uko wapi. Na remember these are people ambao wanahitaji msaada, but yeye instead of helping them aliwaitisha that particular amount of money. So kila ambacho kilifuatia ni ya kwamba kwa sababu hawakuwa na pesa walifanya kukataa, wakasema hapana, hatuwezi tukatoa hiyo pesa kwa sababu hatuna. Unaona, kama tungekuanga nayo then tungekupatia. I hope the clips nitakutumia hizo voices ambazo zinathibitisha ya kwamba the cousin yake amekasirika mbaya sana and kwa sababu ya hiyo so Mike Nelson Mithamo akasikia ya kwamba mwili umeletwa juzi huko Kenya, then akaenda live akaanza kusema ya kwamba vile alisaidia hiyo familia through ku make the necessary arrangement kutoka Saudia hadi Kenya. And remember familia yake imefanya kuteseka, imefanya kuzungushwa. Agent yenye huyo msichana alikuja Selina walifanya kuzima simu, you can it was in the KTN yesterday, I think so, yeah. Wakasema ya kwamba the agency ikafanya kuzima simu, so hakukuwa na mawasiliano and wamekuwa wakiteseka hivyo. But on the side of Mike Nelson Mithamo amesema ya kwamba ni yeye alifanya kuwasaidia. There is a day alifanya live show kwa Facebook, then juzi napo akafanya live kwa YouTube akisema ya kwamba alisaidia familia ya Selina Kasichana. So ukweli ni ya kwamba hakuna any part ambapo Mike alisaidia, hakuna sehemu yoyote ambayo aliwasaidia. Kila ambacho alifanya it is to block them. Wakati ambapo aliona kwamba hawa watu hawanitumii pesa, alifanya ku block. The statement ya kutuma hizo messages, I will send it to you, utawekea hapo. So akafanya kublock huyo kazini yake, then mimi kudhibitisha ni ukweli, picha ambayo Nelson amefanya kudisplay kwa live ya YouTube, it is the same a person that we are talking about. So kumaanisha ya kwamba they had a conversation with the cousin. Zaidi ya hiyo, ukisikia hiyo live, kuna mahali ambapo Nelson anaambia kuna mtu hapo kuna madamu hapo anaambia anaita moderator. Yeye wakati ambapo unatuma comment, kama comment it is to criticize Nelson, anamwambia afanye kuihide. Ukisikiza hiyo live vizuri, there is somewhere ambayo amesema don't delete the comment, fanya kuihide, unaona, and that is what the moderator, hiyo ndio kazi ya moderator anaendelesha kwa hiyo YouTube channel yake. So hakuna pale popote alisaidia. Amefanya kublock huyo kazini yake, na ukweli ni ya kwamba hakuna usaidizi wowote and ameblock akiona comment yoyote. Hata kuna yenye alituma leo, the cousin alimtumia kwa hiyo live ambaye alisema akitumia jina la Selina, akafanya that is kutuma hiyo comment, then I'm still watching kama itakuwa deleted. Mimi pia nilituma comment kwa hiyo live ya YouTube, but hakuna response yeyote. Pia tukimaliza hii, I will still be monitoring.
Guest wetu naona amepotea, ni wifi. So Dominic, hello.
So alikuwa anasema yeah, alikuwa anasema hiyo that is the truth of the matter, yeah.
So watu wa kwa kina Celine Kazungu Kasichana wanataka Nelson adelete hiyo video.
Kila ambacho wanataka ni ya kwamba kwanza, number one, afanye kuacha kutumia jina la Selina kufanya live kwa YouTube. So kitu ya kwanza aachane na Selina kwa sababu hakumsaidia kwa vyovyote vile. Number two, hiyo video kwa sababu sasa itasambaa na watu watajua ya kwamba alimsaidia. Of course akona followers ambao wanamwamini, so that video aifanye that is kuidelete. Yeah.
Na kazini yake unaweza mleta hapa kwa show at least ajiongelelee na yeye.
Basically anakuanga busy sana, but maybe I will try to communicate to her nione kama atakubali, well, but already amenitumia the voice chats, yeah.
Unaweza tuwekea hizo,
Sijui sasa kama utazicheza hapa, yeah.
unaweza tuwekea saa hii tuzisikie.
Okay, there is no problem. Ziko tu hapa haziyuko mbali, najua because wanaweza wakadhania kwamba this is a joke, wengine watasema ya kwamba hiyo ni mchezo. You can see, kwanza tukianzia na msichana mwenyewe, huyu ndio msichana Ambaye anaongelelewa. I hope unaweza ukaona hiyo picha vizuri. So huyo ndiye anaitwa Selina Kasichana. So that is the first thing